Mmefanya usajili wa wachezaji wawili kutoka JKT Tanzania kwa takriban milioni 500, wachezaji gharama kabisa wale wazawa, wote wawili milioni 500 fulani hivi, Wilson Nangu na Yakub Suleiman. Ule ni usajili wa namna gani kwa upande wako?
Ule ni usajili mzuri kwa sababu ni wachezaji ambao wameonyesha. Unajua ukizungumzia ligi yetu sasa hivi inaangaliwa sehemu tofauti tofauti. Wilson Nangu tumemuona akivunja kuni kwenye eneo la sentafu, amecheza vizuri na ni mchezaji mdogo ambaye anakuja. Kwa hiyo tafsiri yake kama atakuja Simba ataonekana na vile vile pia anaweza akafanya nini tukafanya biashara. Kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu ambayo yenyewe inaamini kwenye vipaji vya wachezaji na inawapa wachezaji fursa na inawafungulia milango. Sawa, ukimwangalia goalkeeper JKT, sawa, tumemuona hata kwenye mashindano haya ya Chani. Sawa, anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa Simba kwa hapa tulipofikia, sawa, Kamara kuna wakati alikuwa anahitaji mubadala. Kwa sababu ukimwangalia yule Ali Salim Katolo amekwenda Namungo, sawa, JKT Katolo, sio Namungo.
Wachezaji watatu Wilson Nangu nani, Wilson Nangu pamoja na Yakubu. Kule kaenda Ali Salimu, Mashaka Hamza pamoja na Ducho kwa makubaliano. Watatu huku wawili kwa makubaliano. Kwa sababu kule goalkeeper sikaenda Simba, inabidi pale adake Ali Salimu. Beki asimame Ducho, huku asimame Mashaka Hamza, ndio maana ameenda kwa mkopo kwa makubaliano. Kwa hiyo atawasaidia JKT. Sio
Hizo ndani umepewa hizo.
Hizo za ndani hizo mimi nilikuwa sina, lakini kwa ufahamu wangu nilikuwa naona Ali Salim ametoka, amekuja huyu golikipa na Wilson Nangu pia amekuja kuongeza kitu kizuri kwa sababu Shema Unifondo ameondoka. Sawa, lakini kwenye eneo la pale la sentafu kuna beki pia kimataifa nafikiri ameingia pale. Sawa, kwa hiyo yes.
Rushine De Reuck.
Kwa hiyo Simba ya ubaya ubwela, mfumo wetu ule ule total football, utaanzia pasi chini, mita 1 mita 2 timu inasogea huku inaondoka. Kule juu kuna mtu kama Soa, sawa bwana. Kwa hiyo nafikiri kwamba Simba ya msimu huu ni Simba ya ubaya ubwela, inakuja kivingine tofauti kabisa.